Sasa hivi watu maarufu wakiandaa event zao hawawapi nafasi hizo media ambazo umezitaja hapa, wanauza kwenye media nyingine ambazo nje tokea na kuwanyima hizi media ambazo umezitaja hapo coverage.
Okay.
Na ikitokea siku wanapata ubalozi ama wanapata issue ambazo zinaingizia fedha, wanawaita wao, hawawaiti yule yule ambaye walimuuzia content. Wewe unahisi ni kwa nini hiyo, na unaona ni sahihi wao kufanya hivi kwamba zile media ambazo zinawasupport kwenye mitobo yao, shughuli zao kupeleka mjini, hawazipi content siku wao wakiwa na shughuli zao mjini, hata ya nje? Sometimes wanakaza kabisa hata nje hawaruhusiwi kuwepo.
Yeah, sio sahihi, ndo maana mimi nakataga zile dezo. Yaani unakuta tu labda mwandishi mmoja anataka kukulipa kiasi fulani, waandishi wengine wasije. So it was like, yaani unajua sometimes kitu kinatokea kwa surprise, unajiuliza hivi kwa nini? Ah, sikujua, ningejua, kwa sababu wewe msanii, rafiki yako ni nani kwenye hizi media, rafiki yako ni mwandishi. Kwa hiyo unapomuita kwenye jambo lako, afu kwenye jambo lako la kukusupport yeye kukusupport wewe, afu ukiwa na jambo lako wewe ambayo kwao ni content, yani tayari kuna dharau fulani hivi unakuwa umeiweka. Lakini pia na nyie mnatakiwa muwe na nani yenu, I mean group lenu la WhatsApp, umeelewa? Moja tu, mnakuwa wamoja, mnashirikiana kama mbwai mbwai. Huyu hajatuita kwenye issue yake ya sisi kupata matukio, na sisi hatuendi kwenye tukio lake la yeye kupata hela. Yeah, yani unajua black and white, mimi kiukweli niko na black and white sana. Ni mkweli sana. Yani kwamba wewe unaniona mimi wa nini na wakati ukiwa na jambo lako nakusaidia, hiyo sio sawa. Kwa hiyo tujifunze wasanii, kama una vitu vyako vya content vya wewe kufanya labda, I mean, ubalozi, unawaita wasanii ili waje kukusapoti, na wewe una tukio lako ambalo unajua kabisa kwamba hili ni content kwa waandishi wangu, marafiki zangu waandishi, basi unawapa, mnapeana. Hiyo ndo support, yani tunabebana, wewe unatubeba na sisi tunakubeba. Kwa hiyo hicho kitu kama wasanii wengine wanacho wabadilike.
Mnapeana hongera, mnapeana kwa mfano kama hivyo umekuwa balozi, mnapeana hongera ni kwamba Wolper hongera hata kama asikupost labda WhatsApp DM, mnapeana hongera.
Actually mi nakupa hongera kwa kitu ambacho naona kimekustahili. Kama hakijakustahili siwezi kukupa hongera. Kwa sababu kama let's say mimi, hii ni laboratory, nimetengeneza vitu vingi. Ni akili, ni I mean, ni doctors kabisa wana hii kampuni. Mimi sijasomea udokta, siwezi kufanya kitu kama hichi. Nastahili pongezi kwa sababu ni kitu kikubwa. Lakini balozi wa pazia au balozi wa shuka, msanii unashindwa kuwa na hiyo nani ya hiyo huo mtaji wa milioni 10 au milioni 20 kwenda kufanya kwako, mpaka uwe balozi kwa kitu cha kijinga. Kwa hiyo mimi nampa pongezi msanii kwa kitu ambacho naona kama kimemstahili, kwa sababu sometimes unakuwa unaipa tu ile product ukubwa ambao hauko nao. Yaani wewe ni mkubwa kuliko ile product.
No.
Kiukweli hicho siwezi kukupa hongera, yeah.
Wolper, katika historia yako pia ulishawahi kuuza sabuni mitaani na nini. Imekukumbusha nini Wolper?
Kwanza kabisa wakati wa mazungumzo wa hii biashara, siku ya kwanza kabisa nimemkutana na huyu bosi nikamuelezea. Akasema seriously? Nikamwambia pitia interview zangu za nyuma utaona. Akasema basi tumechagua mtu sahihi sana. Unaiweza hii kazi? Nikamwambia naiweza, na ndio maana nimekubali. Yaani hata kama mngenilipa 200,000 ningekubali, kwa sababu ni kazi ambayo naiweza na ndo niliyoanza nayo maisha. Yaani nimeifanya door to door, ofisi to ofisi. Sio kama nimeifanya sasa hivi nakaa kwenye AC. Nimefanya door to door. Umeelewa? Nimefanya yani natembea na begi langu mgongoni afu na bidhaa yangu mkononi. Yaani walisurprisika. Kikao cha lisali moja kikawa masaa 4. Yeah.
So kwako imekukumbusha nini?
Yaani sitaki kukuelezea. Ni balozi ambao hawajapoteza. Imenikumbusha na nitaifanya kama nilivyokuwa naifanya, kwa sababu imenikumbusha mbali sana. Yaani mno.
Sawa, Mchaga na swali.
Mimi nikupongeze kwa kwanza kwa hatua hii na bidii ambayo umeipata.
Asante.
Most of the time kwenye issues zako tunaona ukiambatana sana na mwenza wako Rich. Hii Inaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakupa support kubwa sana kwenye mishe zako, kwenye kazi zako kama hivi. Kwa muda mrefu sana sasa hivi kidogo tangu umeanza kuwa kwenye mahusiano na umekuwa unamlea mtoto na mtoto. Natamani kusikia kutoka kwako. Swali langu ni fupi tu.
Ndio.
Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu. Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu Wolper ni mtu ambaye labda
Labda kwa sababu ya uwajeusi. Kwa sababu ya uwajeusi na muona.
Wolper ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram. Nitawaeleza ndugu zangu. Siwezi. Kwa hiyo niko hivyo. Kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Ah?
Kabisa.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha. Tukasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually unajua sometimes ukiwa kwenye kamera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti. Ile siku jana yake nilikuwa, yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke. Kwa hiyo ndio siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoki. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umenielewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu atakuwa ameshafika nyumbani. Kwa sasa hii saa 10, ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri
Yes.
Alfajiri.
Yes, ehe. Ananipigia.
Saa 10 hiyo, saa 10, ngoja.
Alfajiri asubuhi.
Anatoka saa 10 jioni ama
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri?
No, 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 ndo ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo. Kwa hiyo mimi nikampigia hakupokea. Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred si mshikaji.
Ndio.
Nikampigia na paniki. Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameniweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho.
Ah.
Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kumuelezea mtu ya Baba P, kwa sababu Baba P as you know ni mpole, umenielewa? Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, hanisumbui, na akianza kunisumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Jackie, hapo hapo
Samahani, sikia, na umesema mara nyingi Jumapili ndio huwa wanatoka.
Utaita press.
Yeah.
Na kwa nini iwe Jumapili na Jumapili siku zote huwa anaenda wapi?
Yaani Jumapili ratiba zake asubuhi kanisani, akirudi saa 4 analala, saa 7 lunch anacheza na, of course mwanaume wangu ampikie nani?
Unapika wewe.
Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa, tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse. Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy?
Yaani
Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
kwa kidimbo akienda unaenda peke yako.
Anaenda peke yake.
subiri hapo hapo kwenye hilo, kwenye la kidimbwi ambalo umesema kwa karibu kila Jumapili anatoka.
Mimi sio mtu Sio karibu, kila Jumapili lazima atoke.
Aende kidimbwi.
Hapo hapo kuna
Asipotoka namsindikiza kabisa, toka nenda kachangamshe mwili kijana.
Ah.
hapo sasa Jackie, hapo
Unajiamini hapo.
Of course, why not?
hapo kumekuwa na stories zinadai kwamba ni siku ambayo unatamani ukae naye, at least mwe na P mcheze cheze naye, kitu ambacho
Si ndio nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na P na mimi mpaka saa 4, saa 5 ndo natoka. Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day.
Kwa nini msio mnatoka pamoja?
Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu hajafikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
Nashika ninapohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt.
Sometimes umekuwa ukimfuatilia labda akiwa anatoka kama hivyo kwenda kula bata, kama kuchunguza fulani
Mpaka asubuhi fulani.
Kwa sababu ulishawahi kupostigi huko kwenye mitandao kwamba unaletewa mara story sijui za hivi na yani kitu ambacho kwamba labda anatoka na kimwanamke na wao unasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta utakuja
za vile.
Video
kusema.
Na kuna stories nyingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe haendi dukani, anaenda kwa kimada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi.
Kimada gani
kweli sijawahi
Wakati mwingine
jamani?
kusikia.
mmekuwa na changamoto za malalamiko yanachelewa.
Msimpe kesi bwana, leo siku ya furaha, msimpe kesi. Nitatoka hapa nitaenda kugombana na mume wangu. Mimi sijawahi kusikia hicho kitu.
Sikia, sikia Jackie. Sisi ndo tunamuona yuko
Mnamwona mdogo
Acha jibu basi kwanza, hujawahi
hapa.
Au yani ndo mnanisanua.
kusikia?
Sasa nitalifanyia kazi ndugu yangu, huo mchongo mmenipa, nitalifanyia kazi. Lakini kiukweli mwanamke yoyote ambaye anaishi na mwanaume wake akiona changes anaona, umeelewa? Lakini kwa mimi binafsi yangu sijaona. Labda pengine niko busy na pii sana kwa sasa hivi, sijafuatilia sana, so I don't know, lakini nitalifanyia kazi. Unajua jambo la kuambiwa ila ndo mnaniambia.
Okay, lakini pasiende kuchimbika.
Yeah.
Msigombane.
Hapawezi wewe. Leo siku yangu ya furaha, tukitoka hapa tunaenda kufungua champagne, piga story, anaenda kazini, mimi narudi kazini kwa sababu pia niko kwenye matengenezo dukani. Kuna product yangu mpya, nitaita kama washikaji, tutakuwa tunapiga story na kuniuliza maswali kadhaa. So niko busy sana leo na kesho kutwa.
Naomba nitoke kidogo kwako wewe na Baba P, lakini inacheza kwako hapo hapo.
Okay.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusah, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama manager, japo hatujui kama ni manager official.
Yes.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao. Tujamwona Aunty Ezekiel kuongea chochote mitandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie. Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli. So hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM akanipigia video yuko na Kusah.
Okay, Kusah
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusah vipi uliongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusah ulijaribu kuongea naye bana, vipi uhusiano wangu?
No, sikuongea na Kusah kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusah. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tulisikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli? Hebu tuweke kiwe clear.
Hapana, sio kweli. Tuko Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene na mimi.
Wema yupo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen. Ya ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuko wamoja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Okay, Jackie, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako kuona hii ni mieyusho ukalikataa? Ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini.
Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yaani sikatai hela, nakataa deal. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal. Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu. Sio, unanielewa? Lakini ukija na dili lako ambalo mimi halinipandishi bali linaniangusha, siwezi kukubali. Unajua hizi balozi hizi ni kama uambassador, ni kama movie. Unaweza ukacheza movie kudoa script, alafu ukacheza movie ni decent, mke wa mtu na nini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu hataki kabisa kucheza uchangudoa script kwa sababu tayari ana heshima zake. Aidha ni wazazi anaogopa au ni mume wake anamuogopa, umeelewa? Kwa hiyo mimi na balance. Ni kama vile ninavyo balance story. Kuna story mimi siwezi kucheza. Umeelewa? Kwa sasa hivi. Ila zamani nilikuwa nacheza. Umeelewa? Kwa sababu tayari sasa hivi kimila mimi ni mke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya kwenye movie kabisa. Ila zamani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni kama ubalozi. Yaani mastaa hata mimi nawashauri. Yaani wasikubali kila kitu wawe mabalozi. Ni bora awe balozi nje, nyuma ya kamera.
Hasa dili ambayo ulikataa.
Aonekane tu anaposti tangazo kuliko kuwaita waandishi wote hawa kwamba mimi ni balozi wa kitu fulani. Ile inashusha sana.
So kuna amna dili ambayo lilikuja kwako la?
Hapana, si, yani ndio maana nakwambia nilikataa deals, sijakataa pesa. Yani deals zinakuja lakini zinakuwa hazini suit. Yani mimi kama mimi kusimama nazo sio nzuri.
Okay, kumalizia umesema kuna scene ambazo sasa hivi huwezi kucheza. Scene gani?
Yes, kama sini let's say sijui kitandani zile, japokuwa tufanyage kweli, lakini kuna yani kuna kitu fulani, yani sijui nieleze vipi, lakini wewe kama mtu mzima unaelewa, kwa sababu sometimes unatembelewa na mwanamke wako, mnakaa sebuleni mnaangalia, yani wao wenyewe hawawezi kuelewa kwa sababu si wako nje ya nani industry. Unaelewa? Mwanaume wangu pia anaweza kaelewa, lakini naangalia pia ndugu zake watamchukuliaje huyu kachukua malaya tu, kitu kama hicho.
Yeah. La mwisho la kumalizia Jackie, tuambie tu vitu vitatu ambavyo baba pia amekukataza kuvifanya na wewe kweli umevikubali na hauvifanyi.
Kwanza kabisa hajanikataza, ila nashukuru kwanzia niwe naye nimeacha pombe.
Oh.
Yeah, nimeacha pombe, sinywi pombe kabisa, lakini pia nimepunguza watu sana. Sio kwa kunikataza, lakini kwa mwenendo na the way mtu anavyokutreat. Kwa hiyo kuna vitu mtu hakwambii, lakini the way anavyokutreat na the way unavyoishi naye unaona kwamba yo, nikifanya kitu hichi na mdisrespect.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu hichi na mrespect. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sivifanyi kwa ajili yake, lakini hajawahi kunikataza.
Ah, okay.
Yuko so humble, ni mpole, hajawahi kunikataza.